Na vile virutubishi, vitamins, carbohydrates zinakaa kando, zinaingia mahali pake. Si kama tunaelewa? Haleluya. Narudia, ukila chakula sahihi ukakitapika, kina faida. Chakula ambacho kina faida ni wakati kimeingia alafu kimemeng'enywa. Nirudie tena, ukinywa pombe, ndani ya pombe kuna kitu kinaitwa kileo. Nikinywa pombe saa hii chupa mzima nikatapika, sitalewa. Nikinywa pombe wakati inaingia kwenye tumbo, inaanza kuna mfumo ambao uko kwenye tumbo, kazi yake ni kumeng'enya hicho kitu. Inatoa kileo, kileo inaingia kwenye mishipa. Kuna tumishipa ndani ya mtu, tumishipa ambapo tumishipa tumeenda mpaka kwenye fahamu ya mtu. Sasa ukinywa pombe, wakati inameng'enywa, inasiagwa vizuri, kile kileo kinaingia kwenye zile mishipa. Kazi ya zile mishipa zinasafirisha vile virutubishi kama umeme vile inatupa. So wakati tunaanza kupokea, utaona inatupa kwenye hilo tule mishipa tunasafirisha kama umeme, tunatupa kwenye ufahamu. So unakuta mtu alikuwa anaongea vizuri, sasa ameanza kukoroka tu, anaongea vitu tofauti. Manake kile kileo tule tumishipa tumesafirisha katika mishipa zile za fahamu. Sasa mtu anaanza kuongea opposite na alikuwa anaongea vizuri. So utaona ana yumba yumba, anaongea tu vitu tofauti kabisa. Mpaka unaangalia unasema fulani anakuwa imeshimika sana, lakini akinywa pombe anaongea ovyo kabisa, hata sai hata haipiki. Haleluya. So chakula kinaingia kwenye tumbo, kuna mfumo wa kusiaka na kuanza kupeana kila kitu mahali pake. Hivyo hivyo nafsi ya mtu inapolipokea neno, hilo neno ukianza kulimeditate, ukianza kulitafakari neno ambalo umefundishwa kanisani, wakati unalitafakari hivyo ndivyo sasa linaanza kumeng'enywa. Tuliambiwaje kanisani? Niliambiwa mimi ni mwana wa Mungu. Mungu anakaa ndani yangu mzima mzima, nina uzima wa milele. Na sasa hiyo nilikuwa mgonjwa, wakati natafakari kwamba uzima wa Mungu unakaa ndani yangu, manake vile virutubishi vya uzima vinaanza kuingia kwenye mishipa, mishipa inaanza kuachilia. Manake kama kulikuwa na ugonjwa, afya inapatikana ndani ya mtu. Haleluya. So unaweza ukaekelea mtu mikono, kama bado nafsi yake imekwama, anapaki hapo hapo. Haleluya. Utatoka kanisani uchapona na wengine wamepona. Haleluya. Tuko pamoja? So ni vyema kuweka dhamira yako katika mambo ya roho. Mambo ya roho manake ni neno la Mungu. Weka dhamira yako katika mambo ya roho. Mambo ya roho ni yapi? Neno la Mungu. Mfano mwingine, nataka kupeana mfano mzuri hapa. Unapoitwa katika interview, wangapi wameshawaitwa kufanya interview? Good, very good. Unapoitwa katika interview, hautarajii uwe na maono ya mbinguni ndio ujibu hiyo interview. Unapoitwa katika interview, hautarajii uwe na maono ya mbinguni ndio ujibu. Eti unaomba Mungu akusaidie kupata, eti unamwambia Mungu nikifika tu pale, Mungu wapike na upofu. Unapoitwa interview, usianze kuomba Mungu awapike na upofu. Jambo la watu wanaomba, by the way. Baba, nimeitwa interview.
Wakati nitafika hapo, wapige na upofu. Maswali yenye wataniuliza, hata nikijibu vibaya, kwao wataona tu nimejibu vizuri. That is wrong. Hauhitaji maono ya mbinguni ndio enda kufanya interview wakati umeitwa. Unahitaji kujiandaa vizuri. Mfano, sasa chukulia mfano. Mimi ndio nimekuita nikufanyisha interview, kupe kazi. Oh, narudia tafadhali. Si tumesema kuna miradi nyingi, hizi miradi kuna uwezekano hata mimi nitapatikania kwa mradi moja. So kuna uwezekano mimi ndio nitakuita nikufanyisha interview. Mimi ukikuja kama umeomba kwamba nikifika huko nipikwe na upofu, mimi sipikwi na upofu. Kile nitafanya nitakuwa nakuuliza maswali ya akili timamu. Yes. Si umeomba, alafu umekutana na muombaji tena. Sana kusaidia ukienda interview sitegemee kupigana upofu. Maana utakuta yule ume Yes. Utakuta yule yuko huko anaomba kukuliko. Amekaa kwenye ofisi na macho timamu anakungojea na kusubiria. Wewe unaingia ukipapasa papasa unafikiri atapigwa upofu, anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, umejiandaa vya kutosha? Umeshawahi fanya business? Imagine hata business yenyewe sijawahi fanya. So umekuja kufanya? Enda kwanza fanya business ndio urudi. Upofu nimepigwa kweli. Tumekabiliana nawe hapa kwa hapa. Utarudi tu nyumbani. Baada ukija kama umesema nipigwe upofu na nikapata ufunuo kwamba uliomba nipigwe upofu, ile maswali nitakuuliza, utarudi nyumbani. Wewe ujipange vizuri. Sasa sikia. Mfano unapoenda, mfano unaenda kufanya interview. Narudia, mfano unaenda kufanya nini? Interview. Utategemea nafsi yako ianze kuchakata. Maana haya ni mambo sio ya rohoni, ni mambo yenye yanakaa wapi? Kwenye nafsi. Sasa utafanya nini? Utatarajia dhamira yako ichakate kwa kutumia nia yako kwenye nafsi yako. Utachukua dhamira yako, itia kwenye nia yako, kwenye nafsi yako, ianza kuchakata. Nenda kufanya kitu fulani. Maana wakati unaenda kufanya interview, obvious umejua ni kitu gani unaenda, kama ni mambo ya business, ni mambo ya secretary na kadhalika. So weka dhamira yako kwenye nia yako, uchakate vizuri wakati ambapo unaenda kufanya interview. Lakini usiweke nia yako kwa mambo ya rohoni. Ndio mtu anaanza kutegemea Mungu kwa kwenda kufanya interview. So Mungu afanyeje? Haya, nirudie. Wewe hujakuwa ukisoma shuleni. Wakati watoto wanasoma, wewe umejificha, unakuja late darasani, unasumbua walimu. Alafu sasa wakati unaenda kufanya mtihani, unakuja pastor kuwekelee mikono uende upite mtihani. Kabisa. Nafaa nikuulize tu maswali, ulikuwaje shuleni? Kama rekodi yako shuleni, wewe ulikuwa mvivu, msumbufu, so nataka nikuwekelee mikono tuipe. Haleluya. Ya, si swala la kuanza kusumbuana, si ndio? So nikikuwekelea mikono wewe ndio uanguke. So utanilaumu. So kama kusoma kwa makini, so utafuna kile ulipanda. Haleluya. Haleluya. Narudia. Wewe ni mvivu, hutaki kufanya kazi. Alafu unataka pastor akuombee upate kazi. Inaingia? Ha? Wewe inaingia. Ndio sababu kuna kitu Joshua alizungumza asubuhi. Mama anasumbuana na mzee wake. Alafu anakuja kwa pastor, niombee mzee abadilike. Alafu Wakati anakuja kwa mchungaji, mchungaji anapata ufunuo, mama shida tu, aoshi mdomo, ananuka. So nataka tuombe mzaa badilike wakati shida imetokea kwako. Kuna mwimbaji mmoja anasema, kuna mwimbaji mmoja Kiluya hivi aliimba akasema, mama alikuwa akisema mume wake anamsumbua sana. Sasa siku moja alimwambia sasa fanya hivi. Aligundua huyu mama anapenda mdomo sana. Sasa akamwambia wakati mzaa atakuja kipisha hivi, chukua maji weka kwa mdomo, na hiyo maji usimese, ikae tu kwa mdomo mpaka saa ile mzaa atafanya nini? Ataenda kulala. So wakati mzaa aliingia, alisikia akamesa maji, maji katulia mdomoni. So maji ikiwa mdomoni utaongea. So shida ya mama ilikuwa, shida ilikuwa wapi? Sasa ilikuwa kwa mzazi ndio? Mama ndiye alikuwa hapo. Haleluya. Oi, tuko hapa. Unajua unaweza anguka interview kwa sababu ya hii. Oh. We. Hivi kesho kuna watu tutatarajia waenda hata wewe unaweza utaitwa interview. Unaweza ukaita interview lakini kwa sababu ya hii ukaangushwe. Wewe umeingia kwenye interview na mbona nimejifanya kimberembe? Wewe ndio mjuaji. Badala upangwe unataka kuwapanga. Sasa ndio unaingia tu. Hata hujapewa kazi.
Naanza kutafuta kiti mahali iko na hata hujaambiwa ukae.
Kuna mtu mwingine ni miaka ya kitambo. Kuna ndugu fulani msomi sana nyumbani. Aliitwa Nairobi. Sasa akaitwa na msungu, alikuwa andikwa miaka ya kitambo, ungeandikwa na msungu ungetajirika sana. Pesa ilikuwa na value sana. So wakati aliitwa, chenye tu kilimwangusha. Wakati alienda mbele za mzungu, alikuwa amevaa kofia na akaweka mikono mfukoni. So alisimama mbele yake ameweka mikono ile ikiungwana. Hiyo tu peke yake ndio ilimwangusha. Haya, mimi mwenyewe miaka ya kitambo sikuwa na kazi. So nikaitwa, mtu akanipeleka kufanya kazi ya mjengo. So yeye aliniambia tunaenda mjengo, lakini sikujua exactly ni wapi. So wakati nilitoka kwa nyumba nilivaa vizuri. So unajua kwa mjengo hawafai vizuri. So nilivaa vizuri, shati nzuri, na sikutembea na kubadilisha na viatu. So wakati tulienda nikitarajia ni mjengo wa kawaida, kumbe penye mjengo iko kuna mtu alikuwa amerequest anataka mtu wa kumfanyia kazi kidogo kwa compound. Na sasa kazi yenye niliambiwa nifanye ni ya kupepana na vitu chafu chafu. Na huwezi toa shati. So nilikuwa na, so unaelewa sasa obvious ukipepa unaangalia shati lisichafuke. Kumbe jamaa yuko dirishani anaangalia tu. Sasa akasema huyu jamaa msafi. Huyu mtu anajipenda hivi. Baadaye sikumaliza siku. Alikuja akaniambia naona kama utaweza hii kazi. Na akaniambia niende. Sasa hebu ni umevaa shati kama hii. Alafu unapepa vitu nzito ambazo huwezi pepa hivi. Na simu pepe ikusa, sio kitu nzito lazima itakusa hapa. So itakuchafua chafua. Ukiangalia kazi yenyewe kitambo maliza utakuwa umechafuka. Sasa unaangalia shati lako nzuri. Sasa unapepa kimakini. Jamaa anaangalia vile unapepa, hutaki kukuswa na uchafu. Akasema ah, wewe naona uwezani na hii kazi. Nikaambiwa nitoke huko. So nilipoteza kazi tu kwa kitu kidogo. Nilifanya kazi mahali kwa ofisi. Mama Dekila anajua nilikuwa nafanya masaa 3 peke yake. 5, 6, 7, saa 2 watu wanaingia kwa maofisi hapa Museum. Kuna ile korofa inakuwa Museum stage hapo hivi. Sasa msichana wa jikoni, yeye kazi yake ni kutengeneza vitu zinaletwa outside catering. Yeye ni mtu akija anakuta kila vitu ni visafi, kila kitu kiko sawa. So hao watu wa kwa makompyuta huku, tulikuwa tunafanya kwa hizi ofisi inaitwa ya Kukuls. Hizi ya Kukul mnaona kwa nini, na ingine ilikuwa inaitwa Rikas. Sasa hao ni watu wa matajiri. Wanakaa kwa makompyuta, mtu anakuja jikoni anajitengenezea kachai pale. So wakati anakuja jikoni, msichana waliandika hapo, msichana ako na sura ya kufuli. Ako na sura ya kasi tu hivi. Wakati niliingia asubuhi, ripoti yenye tulikutana nayo kwamba fulani amefutwa kazi. Shida ati hana smiling.
Watu wanafanya kwa ofisi, wanatarajiwa wakija jikoni unawasalamia vizuri, una smile, unacheka kidogo, si ndio? Akafutwa kazi, wakaleta yule ambaye anaweza akakaribisha vizuri watu, ana track watu vizuri. Sasa unaona interview. Sasa hapo inahitaji mambo ya kiroho. Ha?
Hapana.
Kuomba. Judy, kuomba.
Hapana, hapo hakuna kuomba bana.
Tegemea roho, utaona, utashangaa.
Hapo ni uchenji tu.
Eh?
Hapo ni kubadilika tu. Kama ulikuwa na sura ya kufuli unaweka mzuri.
Hapa ni kucheka.
Unapata kazi.
Kuna kazi ziko, lazima mama afae longi. Kweli si kweli? Sawa, umeingia kwenye hiyo kampuni unaomba alafu wanakuambia utakubali kazi ndio. So mtihani wa kwanza ni chukua uniform uende kuvaa, kwa sababu wakati umeingia kama wale wa Mighty Prophet. Umevaa mpaka zimefika huku, umevaa tena, unaelewa vile wanafaa. Wamejishona vizuri na unyenyekevu, unaenda kuomba kazi kwa security. Hao wanakuambia haya, sasa mwenye anataka kufanyia interview akaangalia akajua huyu mtihani wa kwanza obviously hawezi follow. Kwambia enda chukua uniform enda kuvaa. Wakati unaenda unakutana na roho, unarudi unamwambia no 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 no. Mimi sifangi nini? So wewe umechukua mambo ya utini umepeleka wapi?
Nasema imani yangu hainiruhusu.
Ati imani yangu hainiruhusu. Dada, sawa. Visha uniform pale kwa ajili ya kuonana.
Enda kwa imani yako.
Sasa kuna mambo utategemea nini? Roho. Haleluya. Utegemei ku roho. Naweza omba kibali cha Mungu, lakini kuna vitu vitakukarimu wewe mwenyewe kuvifanya. Haleluya. Haleluya. Kuomba ni mbaya? Hapana. Naweza omba kwamba nina kibali cha Mungu ninapoenda pale na kubalika. Lakini je, wakati utakubalika waambie ufae longi utafaa? Kuna watu ambao wamefundishwa kwenye makanisa lazima afunge kitambaa wakati wote, si ni kweli? So na kwa soja unafaa ufae nini?
Kofia. Kofia. Cap.
Nakwambia utajua ujui. Wewe na vitambaa za kwako du dada.
Mimi siwezi kufanya hizo.
Sio hapa. Hey, by the way, kuna mambo ya kuomba, kuna mengine unahitaji kuyafanya mwenyewe. Haleluya. Shida wa Kristo wengi wanataka kila kitu watumie roho. Haleluya. Shida wa Kristo wengi wanataka kila kitu watumie nini? Roho. Watumie roho. Mama na baba wako kitandani, bedroom. Kitandani namaanisha bedroom. Lakini wameweka nyimbo gani? Alafu nasema mtoto akuji.
Wameokoka. Sikia, anashusha nyavu.
Joshua, umeweka ufa bedroom.
Anasema sahi.
Kama nataka kuosha.
Shusha nyavu. Hiyo ndio vijana wanapenda. Anashusha.
Nataka kufanya ibada bedroom.
Hey.
Iko shida. Kuna Wakristo wanataka kila kitu ni nini? Kila kitu ni roho. Wacha nikwambie, kama ni mdada unataka kuoleka, wacha kuweka uroho mwingi.
Hiyo
Kuna watu wanaweza wakakumbuka hiki chenye nataka kusema. Tukiwa kwenye kule ng'ambo ya pili, tulifika mahali tulikuwa tunafundisha wadada.
hey.
Tunamwambia unahitaji kuwa mtakatifu sana. Hata wakati mvua imenyesha, si kuinua nguo juu sana ukitembea.
Akishualia.
Kwa hiyo tuliwafundisha wenye walikuwa wanaweza kumbuka.
Tuwafundisha. Sasa mtoto unataka ndoa, mvua imenyesha, hata kuinua tu kidogo nguo ukitembea kwa matope, uwezi, wewe mimi ni mtakatifu.
Sasa utaonwa aje? Utaonwa namna gani bwana?
Na kuna uwezekano nduku macho ilikuwa tu ioni.
Kijana
Macho tu ndio ilikuwa ioni, nduku mzuri kabisa, mwokofu. Wakati anaona anastuka. Unatembea kiungwana. Ati sisi ni watu wa roho.
warohoni.
Ndugu anakusalamia, unamwambia, ndugu anakusalamia, dada habari, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God. Ai, oh God.
We, kuna mambo kuweka uroho mwingi utabaki hivyo. Utakuwa ukionea tu vyo sasa, wengine wakiyashiriki. Haleluya.
Amen.
So shida wa Kristo wengi leo wanataka kila kitu nini? Watumie roho. Utasikia, yaani unasikia kila kitu. Kila kitu mtu anakuambia, Mungu atakusaidia tu. Yaani hata mtu ambaye ungemsaidia wewe unamwambia nani atamsaidia? Wewe nenda, Mungu atakusaidia. Wewe nenda, Mungu atamsaidiaje na huyu? Wewe ndio unahitaji kutumika kama msaada wa huyo mtu. Haleluya. Haleluya. Ati roho Mungu atakusaidia, wewe nenda tu. Hapana. Mtu amesoma, ana vyeti, lakini wewe unamwambia, wewe tulia, Mungu atakusaidia. Mungu atamsaidia na vyeti. Wewe ukae na vyeti wapi? Chini ya sanduku. Unangojea Mungu atafanyaje? Wewe utasubiria. Ambia mtu aliye na vyeti, kama uko hapa, ondoka nje, peleka vyeti venye vinatakana. Kwa pamoja. Kuna cha Mungu kusaidia na kinakaa wapi? Kwa sanduku, mpaka ukitoa kinanuka sanduku. Kuna mali kinafaa kikae, peleka kule, ndio kazi iko. Haleluya. Haleluya. Mfano mtu anataka kumuombee, muulize vizuri, umejiandaa vyema kwa ajili ya interview? Si ni kweli? Si mambo kuanza kuomba. Wewe unakuja ni kuomba upite mtihani. Swali la kwanza, umejiandaaje kwa ajili ya kwenda kupita mtihani? Imekaa sawa? Umejiandaa vipi kwa ajili ya interview? Umesoma ukaelewa vizuri? Mfano, umeenda kwa kampuni kuitisha kazi. Na by the way, huu mwaka kuna watu watapata kazi kwa wingi sana. Na hii mambo utayapitia. Wewe umeenda, uliweka kiroho mbele. Ukaenda kwa kampuni. Swali la kwanza wanakuuliza, tukikuajiri kazi, utasaidia nini hii kampuni? Na wewe umeweka kiroho wapi? Mimi ni mtu wa rohoni. Wewe ngojea sasa Mungu akupe majibu. Ulikuwa wewe umekaa chini before uende kwenye kampuni. Kaa chini, unaenda ku apply kwa ajili ya kufanya nini kazi fulani. Kaa chini ujiulize, ni faida gani nitaleta pale? Nitakuwa msaada aje? Nitainuaje hiyo kampuni? So watakuuliza ni msaada, tukikuajiri kazi ni msaada gani utaleta hapa? Wewe utaambia utakuwa unahubiri injili. Ati nita make sure kila mtu humu amejua Yesu. Utakuwa unasema, oh hallelujah. Oh. Nakusaidia mahali. Kesho kesho unaenda kwa interview. Kwanza utaitwa. Wakuuliza waanze kusema kwamba nita make sure kwamba watu walio serikalini wamejua injili. Hiyo si faida wanataka. Hili mtu akikuuliza utasaidia kwamba tukikuajiri utasaidia nini kampuni? Hili swali huwezi kulipata mbinguni. Huwezi kulipata wapi? Hilo swali haliko mbinguni. Maanake jibu lake huwezi kulipata mbinguni na si la mbinguni. Haleluya. Watu wengi Huelekeza dhamira zao upande wa roho na kusahau kuna nafsi na kuna mwili. Watu wengi huelekeza dhamira zao upande wa roho peke yake. Wanasahau kwamba pia kuna nafsi, pia kuna mwili. Kuna mambo concerning mwili. Wewe dada anachumbiana na kaka, alafu unaelekeza dhamira kwa mambo ya roho. Mnaenda kuhubiriana roho hapo. Watu wengi huelekeza dhamira zao upande wa roho na kusahau kuna nafsi na mwili. Wanafanya hivyo kwa sababu wanasema hao ni roho, lakini ujinga tu. Hiyo mimi ni mtu wa rohoni, mimi ni mtu wa rohoni. Ni ujinga. Nimesema hivi, dhamira inafanya kazi kwa viwango hivyo vitatu. Dhamira inafanya kazi rohoni, nafsini na mwilini. So ukielekeza kwenye roho utakuwa kiroho sana. Kuna vitu ambavyo utahitaji kuelekeza kwenye dhamira yako kwenye nafsi, lakini wakati utaelekeza dhamira kwenye roho unakwama, hautasaidika. Haleluya. Haleluya. Utaona we ni mwerevu, lakini baadaye itakuwa ni ujinga. Utakuwa ni ujinga. Polisi amekushika. Polisi akikushika anataka nini? Alafu wewe unaanza kumwambia Bwana Yesu asifiwe. Afisa, Bwana Yesu asifiwe.
Afande, Bwana Yesu.
Hapana, afande alikuwa anataka Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia wewe hujui chenye nataka, sasa unaingia mambo gani bwana? Utakupeleka ndani wewe. Anataka si kina Rose wakati kanyosi wanasumbua wakati mwingine. Umeshikwa mbegu juu ya lori. Alafu nawe Bwana Yesu asifiwe. Utapelekwa huko hata vitu zako zitapotea. Hapo ni kujitetea. Ingisha dhamira kwenye nafsi. Hawa watu wanataka nini? Sasa wanasema hapa unatoka na 500. Wewe unasema mimi ni mtu wa rohoni, Mungu atanifuata mbele. Hapa tu kitambo tufike kwa Mungu atakuwa ameitoa. Mnaenda mpaka mnafika City Hall. Inabidi ulale huko mahali penye ungelala. Ulikuwa tu peana 500 utoke uende. Ati mimi ba unaingisha dhamira kwenye roho, unasema ati watu wanatoa hongo, wanatoa hela. Sitoi, natoka bure humu ndani. Baki imagine unajikuta umeenda wapi? Sikolo wetu walilala, kuna wakati amelala ndani, ilikuwa siku ngapi? Kolo alilala siku 3 4. Unajua alikuwa atoke kwa kari. Lakini kimchezo mchezo siku ya kwanza kalala ya pili. Walishikwa kwa hoteli huko Westland kama hawana barua za hoteli na uniform. So kuna mambo hufai kuweka dhamira kwa roho. Kama ni mambo, kama unahitaji kuweka dhamira kwenye mwili, weka. Kama ni kuweka kwenye nafsi, unaweka ili uhandle mambo jinsi ipasavyo. Haleluya. Taka tumalize. Sasa kuwa rohoni, mtu kukua rohoni. Ukisikia mtu yuko rohoni, ni uwezo wa kutofautisha. Kukua rohoni ni uwezo wa kutofautisha. Kukua rohoni ni uwezo wa kutofautisha dhamira katika mwelekeo wa hisi tatu. Mtu kuwa rohoni ni uwezo wa kutofautisha dhamira katika mwelekeo wa hisi tatu ama hisi component tatu: roho, nafsi na mwili. Ukisikia mtu yuko rohoni, ni mtu ambaye ana uwezo wa kutofautisha kati ya hizi tatu: mwili, roho, nafsi na mwili. Una uwezo wa kutofautisha. Yaani ikifika mahali panahitaji mambo ya nafsi, ikifika mambo yanahitaji mambo ya mwili, ikifika mambo wakati mambo yanahitaji mambo ya roho, unakuwa na uwezo wa kutofautisha. Haleluya. Si mambo panahitaji mambo ya Kuweka dhamira kwenye nafsi, wewe umeanza kuweka nafsi kwenye roho. Mahali pa kuweka mambo kwenye roho, wewe unaingisha mambo kuweka kwenye mambo. Ni kama wakati Yesu akiwa na Mafarisayo wakati ule. Mafarisayo wanamuuliza Yesu mambo ya mwilini na Yesu yuko katika mambo ya rohoni. Haleluya. So mpaka uwe na uwezo wa kutofautisha, hapa nahitaji kufanya hivi, hapa nahitaji nifanye hivi, na hapa inakaa hivi. Haleluya. Huyo ndio tunaita mtu wa rohoni. Haleluya. Kama huwezi kutofautisha, endelea kujifunza kwa bidii. Sasa 1 Thessalonians chapter 5:23. 1 Thessalonians chapter 5:23.
Wathesalonike wa kwanza 5:23 inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu.
Mungu amani mwenyewe awatakase kabisa. Ni nani anayetakasa?
Mungu,
Mungu wa amani. Anatakasa nini?
nafsi zenu.
Kiswahili inaanza vibaya. King James. Wachana tu na Kiswahili. Soma King James. Kiswahili inaanza na nafsi, si ndio? Haifai kuanza na nafsi. Ukianza na nafsi mbaya. King James.
First Thessalonians 5:23. And the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless.
Holy Spirit, soul and body. So inaanzaje? Roho, nafsi na mwili.
Na mwili.
So Kiswahili hapa walichanganya changanya kidogo, lakini Mungu anatakasa roho, nafsi na mwili. Ni kama mfano, wakati unaamini Injili, kitu cha kwanza kusaliwa ni nini? Roho. So nafsi inapakingi tu kuwa nafsi inapaki na uchafu, mtu wa duniani. So kwa nini tunafundishwa neno la Mungu? Ndio sasa tunasafisha nia nafsi sasa. Ndio tuna renew, tunakeusa nia zetu. Wakati tunakeusa nia zetu, manake mwili utaitikia katika nia. Haleluya. Haleluya. So haianzi nafsi, inaanza roho, nafsi, mwili. So Mungu ndiye anayefanya nini? Anayetakasa katika Agano la Jipya. Agano la Kale watu walijitakasa. Agano la Kale watu walikuwa wanajitakasa, lakini Agano Jipya Mungu ndiye anayetakasa. Walikuwa wanaingia na kujitakasa, na ndio leo iko katika madhehebu nyingi. Watu wengi pia wanajitakasa leo. Watu wengi wanafanyaje? Unasikia anajitakasa. Tujitakase, tujitakase. Mpaka leo wanaita maombi ya utakaso. Agano Jipya Mungu ndiye anayetakasa. Chenye tumesoma inasema Mungu ndiye atakasaye. So hakuna vile utaanza kuambia watu wajitakase, kwa sababu sio watajitakasa wakitumia nini? Watatumia nini? Maji ya nani? Sabuni ya nani? So hatujitakasi bali tunatakaswa na Mungu. Haleluya. Agano Jipya Mungu anatakasa kwa damu yake ama kwa damu ya Yesu. Agano Jipya ni Mungu anayetakasa. Ukisoma Revelation chapter 4 verse 5. Ufunuo Yohana 4:5 inasemaje? Tuone nani anayetakasa. Kitabu cha Ufunuo Yohana 4:5. Kwa haraka nataka tumalize.
Ufunuo 4:5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. 6. Na mbele ya kile kiti cha enzi
Revelation chapter 4:5. Kuna mtu angekuwa angepata hapo mahali kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Ni Ufunuo tu wa Yohana, lakini acha nikupe exactly. Kuna mtu amepata.
Soma ni Ufunuo Yohana 1:5. Ufunuo Yohana 1:5.
1:5 inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
Ni 1:5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza kwa waliokufa.
shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Yes. Yeye atupendaye. So Mungu anatupendaje? Kutuosha dhambi zetu katika damu yake. So upendo wa Mungu ni kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Upendo wa Mungu ni kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ni yeye anayeosha, ni yeye anayetakasa. So hatujitakasi jameni. So ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu maana yake anazungumzia uhai wake ama uzima wa Yesu Kristo. Ndiyo inayoitwa damu ya Yesu. So kutakaswa kwetu ni ili tuwe kamili, ili tuwe kamili. So hapa manake ni nafsi yetu inafanywa upya. Nafsi yetu inakuwa inafanywa upya. Nafsi yetu inakuwa inafanywa upya. Inafanywa upya. So Mungu wa amani ndiye anayetakasa kabisa. Mungu wa amani ndiye anayetakasa kabisa. Kujua umetakaswa ni amani ya Bwana ndani yako. Utajuaje umetakaswa? Uta experience amani ya Mungu ikiflow ndani yako. Nataka tumalizia pale. Tutaanza tena, tutaendelea na part 1C.